Yes, amjambo, habari yenu wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Nimekuja, nimewasili kabisa, nikwambie kama mambo ni danger kabisa. Waza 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 shu, watoto wa mama kabisa, mumenifurahisha katika muji wa Walikale. Leo kamera yetu inaenda Walikale kidogo. Tunahamisha kamera kidogo munivo ya Walikale kwa siku ya leo, ili kwamba tupate kuwapatia moja kwa moja mambo inayopitikana huko ngambo za Walikale. Walikale Sukhoi zimeacha raje kabisa. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, niko mbele ya mikrofone ya Holly Official number 1 kabisa. Hapa niko mimi kabisa hapa kwenye microphone yetu ya Holly Official, tukikwambia tu kama mambo imechamuka na mambo inachangamuka kabisa katika siku na tariki ya leo. Hapo FARDC eloko ya makasi inafanya kazi katika muji wa Walikale. Bajama banakimbia manake munivo ya yulu sana hapa Walikale kabisa. Sukhoi inasokola batu huku, mimi nakwambia banakufa bya mingi sana, banakufa bya kabambi. Mimi nakwambia M23 inaisha, inamalizika. Na hapa kabisa wa M23 wanapata cha mtemakuni FARDC eloko ya makasi hapa Walikale, ambapo walikuwa walisha devier ili kwamba waingie mu zone ya Walikale na mu centre ya Walikale, lakini baada ya kuingia wametoshwa ama wamegeuka makala wote kabisa. Hapa ni FARDC pamoja na waza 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 shu, watoto wa mama, bravo kabisa, tunashukuru kabisa. Nakwambia kama tumeshukuru kabisa kuona watoto wa mama wanafanya kazi kabisa. Yale ambayo mlikuwa mmesikia seme oh, balisha kamata Walikale, niliwaambia no, never, hawaya. Maana yake ni nini? FARDC imerudia na moto ya kabambi hapa Walikale, na wamekamata kabisa, wakijirudishia mji hii ya Walikale. Na pembeni yayo kabisa ama hawa wajinga hawa wagaidi wamekimbilia mupori ya Ngalu, njo kwenye wanaingia mwile pori ya Mangazi, njo kwenye wanaingia kabisa. Lakini wazalendo wanao wameingia kuwatafuta. Hivi sasa nikwambie kama mabal bal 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 boom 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 bom boom ziko zinagonga kabisa huko, na hapa mambo imekuwa magumu sana. Tunajiuliza hii force ambayo FARDC inaleta inatoka wapi? Hii force inatokea wapi ambayo FARDC imeleta? Hii force inatoka wapi? Ni wapi ambapo wametosha nguvu hii ambayo imetumikishwa hapa kwa bidii na kwa nguvu tele kabisa? Imetumikishwa hapa ni nguvu ya ajabu kabisa ambayo FARDC imekuya nayo kabisa. Na unajua kama hii Walikale inasogeleana na mahali pengi, ngambo moja inasogeleana na Beni, ingine ngambo inasogeleana na ngambo za Ituri ko, na inatembea kabisa hata inaenda kufika ngambo za Kisangani huko kabisa. Na hata hapa nikikwambia kwamba Walikale ni mahali ambapo kunakuwa minere ya kabambi, kuko maizine ya maminere, na hapa kabisa unaona kabisa hii ndio wanaita mungini ya Walikale. Walikale iko ku 500 kilometre na vile ya Rutshuru, 500 kilometre na vile ya Rutshuru, iko ku 750 kilometre na vile ya Goma. Ni mbali eh? Ni mbali sana kabisa. Na ukiangalia kabisa hapa hakuna blague, hakuna mzaa. 750 kilometre ni mbali sana na vile ya Goma, lakini yote ni Nord Kivu, iko mu Grand Nord na ni vile kabisa. Na nikikwambia tu kama M23 Amerike inaipatia une semaine wakuwa wamesha evacue na kutoka mumiji mikubwa Goma na Bukavu. Amerike inasema une semaine gusi, une semaine tu wakuwe wametoka kabisa muvile ya Bukavu na muvile ya Goma panda une semaine. Kama une semaine inafika hawajatoka, kama une semaine inafika hawajatoka, hivi itakuwa guerre, troisième guerre mondiale. Ndio vile wanasema kama il faut M23 itoke mweneo zote ambazo inakuwa ndani na warudie porini ili kwamba wapate kufanya mazungumuzo pamoja na gouvernement congolais. M23 ayo imeisha kukamata, imeisha kutia banki yayo banaita Banque du Kivu, na kwenye banki inafika kesho batachange drapeau na balisha onesha tayari basha launching drapeau ambayo wameanza kutia mbele kabisa. Inaonekana kwamba wamekuwa na mawazo ya kugawa nchi, lakini dunia leo imegeuka inasema haiko vile ndio bitakuwa. Na wazalendo wanalala kumkeka, wanasema bongo yenu amutagabula hii nchi, hatuyapende gabulike, tungali tunapenda mère patrie yetu. Na hapa kabisa hakuna vya kusikiliana huruma, ni komba vita kwingine, hakuna vingine. Ndio maana tulibambia hivi ni vitu vya kwenda polepole, haiko vitu ya kupigana pigana. Hivi ni vitu vya kwenda polepole sur plan diplomatie, sur le plan de guerre, inafaa vinaenda polepole juu bifikie vitu bizima. Juu tunataka kwamba vita hii iishe, iishe kabisa, isirudi yake tena na isirudi yake tena. Leo ninapenda niwazungumuzie kuhusu Walikale mara nyingi na tena niwapatie habari mbalimbali za kutoka huko na huko. Tunaenda katika mji wa Bukavu ambao ni Sud Kivu, ambapo kabisa leo kunasikilikana kalme. Waaskari ni wengi katika mji wa Bukavu kwa siku ya leo, na wamejielekeza katika ng'ambo za Panzi, njo kwenye wako wanajielekeza, na hapa kuiye njo kwenye biko wanajielekeza, sababu mumosho hawawezi wakapite kabisa. Wazalendo wanakuwa mwele parti yote ya Mosho, ile milima yote. Sasa hawa wako wanaogopa ambushi za wazalendo, sababu wamesha kuwapangia kabisa na wamepanga kiasi kikubwa kabisa. Sasa wanakuwa na woga ya kutembelea ndani ya maparti zile za Mosho na kuendelea. Yaani nikwambie tu kama mambo inaendelea kuwa mazito katika Bukavu, mji wa Bukavu kabisa. Inaendelea tu kusikilikana ya kwamba wazalendo wamekuwa mji wa Bukavu, lakini hawajaonekana wala na hawajapiga hata fasi moja muvile de Bukavu. Me batu biko wanasema no, tuko tunaona, tuko tunaona. Kuna mtu wetu mmoja ambao ni licho yetu aliniita akaniambia, mi naona. Nikamwambia unaona nini? Akaniambia sasa mi naona waza waza hapa Bukavu. Mi naona bamoya bawaza waza hapa Bukavu. Nikamwambia funga kinywa chako. Ngoja kwanza, usiseme, usiambie mtu. Waza waza biko pale. Lakini hautajua wapi kwenye biko. Bukavu iko kabambi. Bukavu iko drôle, ni ya kabambi. Na hapa kabisa donc fasi tuko bana poste ma arme zabo aba bajinga balisha jua. Alors musikwe na boga, préparation yote inaenda yala na mambo itakuwa mzuri. Jana Justin Bitakwira acha niwaambie ndugu zangu, jana Justin Bitakwira aliwasili Uvira na alifanya mitingi ya kabambi sana ambayo ilikuwa na watu wengi sana kwa muji wa Uvira, na aliambia watu wa Uvira Ni lazima tuvae magunia, magunia, tuvae magunia. Na hapa kabisa watu wa Uvira wamehakikisha kwamba wanavaa magunia, na akaambia si watu wa Uvira tu, anasema wazalendo wote na watu wote tuvae magunia, tupiganie mère patrie yetu, maana la patrie ou la mort. Donc ni kusema hakuna boga, ifo tunapigana, ifo watu wanapigana. Anasema hivi, kila mwenye alikimbia atahukumiwa kwa kukimbia kwake. Donc ni kusema hakuna mwenye anetikiwa kukimbia muvile ya Bukavu, mu Sud Kivu. Hatutaki ba réfugiés, tunataka watu baikale mu manyumba abo wakati yoyote ile wasiwasi inaonekana ama vita imefika. Kote kwenye uko ukiona tu vitu vinabadilika, ingia hata mulupango moya, ingia hata mkanisa, ingia hata kwenye uko, usitoke, maana ile kipuliza yenye tulipuliza miaka mingi tukachoka inataka pasuka. Hii nawaambia ni kweli, ndugu zangu wapendwa, ambao muko pamoja na Kolomboka, ambao muko pamoja nami kupitia msafa yetu ya YouTube ama ya internet. Nawaambia ya kwamba wakati yote nye mtatia roho zenu fasi moja, ni sherti mgombolewe, na kwa kweli mtagombolewa kwa kiasi kikubwa sana. Mtagombolewa kwa kiasi kikubwa sana, na hakutakuwa tena vita mu Sud Kivu na mu Nord Kivu. Yaani Kongo inaenda pata amani enyeko totale, sababu mipaka itachungiwa muzuri sana tena sana tena sana. Mimi nawaambia wandugu wapendwa, ambao mnaendelea kufata Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, ninakuya nikiwaambia kabisa huku na huku tunagusa, ila tutakuwa tukigusa Walikale sana. Juzi batu balinifunga masikio na kuniita, oh Kolomboka, tuambie mzuri Walikale inakuwa binendeka bone mafoto zinatoka. Nikamwambia muikale kimya, ukijikamata foto sikufika. Leo kuna kwa mafoto zendeza jikamata hapa na mimi naonyesha niko Bulaya, kumbe niko tu hapa hapa. Njo mimi nataka niwaambie kama sai niko nawaambia FARDC iko Mwalikale na wazalendo wako Mwalikale. FARDC iko Mwalikale na wazalendo biko Mwalikale. M23 inakimbilia Mumbala, njo kwenye inakimbilia mupori ya ngazi, na wanaendelea kufuatiliwa kule mwele pori ya ngazi kwenye walikimbilia. Na mimi nakwambia kama biko wanakimbia juu waangalie kama wanaweza fika ngambo za Kisangani. Mimi najua kama mwele pori batabapiga reglementaire mpaka basikie kya mutemakuni, batapiga shenzi mpaka batasikia kama filme ikwake bongo. Ndugu zangu wapendwa, muendelee kufuata Kolomboka. Ni mimi wenu kabisa wakufa na kuzikana, mpenzi kamili ambaye kabisa ni original. Ewane, FARDC inakuya na nguvu ya kutosha. Sukhoi Su 24 imeshuka kabisa na H4 nayo imeshusha vingungulu vyake mpori, inalumiza na kulunguza bajamaa mpaka zegebe zote zinapasuka pasuka. Mimi nabaambia hii ni kweli. Muulize mwenye kuna ndugu yake kule, aulize. Bali kwaka basha jinfiltre ku paroisse. Ndio maana mimi nasemaka kila siku ime Église Catholique. Église Catholique kenye mutatuleteaka mwa hii Kongo. Kenye mutatuleteaka mwa hii Kongo Église Catholique. Siyue mimi sishutumu église ya mutu, sishutumu dini ya mutu. Mimi nawaambia Église Catholique vinye tatuleteaka mwa hii nchi hatuyaiwaka. Kumbe balkanisation ilikuwa imepangiwa mkanisa. Mkanisa njo ba Corneille Nangaa balikuwa wanapangia mukatolike mushapele. Mungu wangu, si hatari hii. Imetambulikana mahali ambapo AFC ilikuwa imefanyia réunion zao huko ngambo za Kenya, walikuwa wamefanyia réunion mu Eglise Catholique na archevêque wa Kenya alionana pamoja na archevêque wa Kongo na baliongea kuhusu kupana udongo wa Kongo kwa ngambo mwingine. Na hapa unaona kama Kenya imesapoti sana nchi jirani ya Rwanda kwa kuharibu usalama ndani ya nchi ya Kongo. Na Uganda ilifanya mazoezi yake pamoja na RDF M23 kwa kuangalia gisi gani wanaweza kutumikia pamoja. Hapa tunajiuliza kama eske hakuna unafiki ndani katika haya mambo ya kupiga Kongo tena. Uganda ngambo moja inakuwa huku na ngambo ingine inakuwa huku, lakini tunajua kama ni banafiki mu niveau moya ya yulu. Uganda iko Ituri officiel, lakini inasaidia M23 officiel. Na hapa tunataka bazungu baangalie bibitu na batie sanction ku Bagande, batie sanction ku Bagande benye banasapoti vita Mkongo, navyo vinahitajika. Basitie sanction ku Rwanda tu, batie na ku Uganda, puisque Uganda nayo iko nyuma ya hivi vitu depuis mbele, depuis AFDL RCD Uganda ilikuwa na hapa sichongee Uganda, lakini niko nasema navyo babiangalie mzuri kukwe investigation. M23 inakatala kuonana na ba expert ba ONU hapa muvile ya Goma, inasema aba bapendi na abapendi bakuye hapa. Sababu gani aba ba expert walikuwa nakia hapa Goma? Balikuwa nakuya kufanya investigation kubitu ambavyo biko binapitikana muvile ya Goma, mu mauaji mbalimbali na mafasi ambapo imesemeka kwamba wako wanatupa miili ya watu. Sasa M23 inajikutana inasema hawa jamaa bakikuya tutapata échec, banakatala, banasema no, hatutaki tuonane nabo hapa muvile ya Goma. Njo banasema hivi, mwenye bataona batamufunga, donc mwenye bataona atafungiwa nabo, juu banakatala kabisa, banakatala takataka kuongea na ba experts ba ONU. M23 inapandisha taxe ya bateau, ni kusema kila mzigo itakuwa inalipa 10,000 francs kwa kuingia mu bateau. Pili, taxe zinapanda zinakuwa mu niveau ya yulu sana. Tatu, essence inapanda inakuwa mu niveau ya yulu sana. Donc ni kusema hapa mu ville ya Goma batu banayoyoma kabisa, batu banalia, baishakosa vya kufanya, banayoyoma, banalia, banakosa kabisa mambo ya kufanya. Nataka tu niwaambie kama mambo iko inaendeka mazuri, iko inaendeka mzuri sana katika uwanja wa mapambano, mahali ambapo kabisa wazalendo wa Sud Kivu wanaendelea kujipigana hako, huku Walungu kila siku Maeshe ameongeza waaskari wake na kupanda katika milima za Ngweshe na Kabare kabisa. Ngweshe na Kabare kunakuwa kabisa attaque ya mkubwa ya wazalendo. Na nikwambie tu kama M23 inaanza sikia boga, inaanza sikia kabisa boga mu niveau moya ya yulu sana, wanaanza wakisikia boga kabisa, boga boga mingi sana inaanza kuwapata. Yaani unaona kama mambo imegeuka, mambo imegeuka kabisa, mambo imekuwa za, yaani imegeuka kiasi kikubwa kabisa, mambo imegeuka. Wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, l'homme qui ne perd jamais. Mimi kazi yangu ni kusema, ninakulia mkinywa yangu bwana.
Ndugu yangu mpendwa unayekuwa Amerika, tunakusalimu, na wewe ambao unakuwa Asia, Oceania, nyote tunawasalimu kabisa, tukiwaambia kwamba mko kuroho zetu na tunawapenda sana hapa mjini kwetu. Na ikiwa na wewe ni mza